Na chama cha wataalamu wa matibabu kinadai kuwa baadhi ya serikali za kaunti zinahangaisha wahudumu wa afya wanaodai malipo yao. Chama hicho cha KMPDU kimesema walioathirika zaidi ni madaktari ambao wako mstari wa mbele kupambana na janga la Korona. Mwenyekiti wa chama cha KMPDU Daktari Oroko Obegi na katibu mkuu Daktari Chibanzi Mwachonda wameonya kuwa huduma za afya zinaathirika katika kaunti iwapo wahudumu wa afya hawatalipwa mshahara wao. Walisema hayo walipopokea msaada wa vifaa vya matibabu vya thamani ya shilingi milioni 20 kutoka kwa wakfu wa M-Pesa.
Walikuwa wametoa ilani Kisumu, ndio hao waliamua kupigana na wafanyikazi wa afya na madaktari, hawataki kuhakikisha kwamba wanaweza kuweza kulipa na kuweza kuwapandisha ngazi daraja zao ili waweze kurudi kazini na waweze kufanya kazi. Kwa hiyo Jumatatu tutaweza kutoa kikamilifu zile kaunti ambazo bado itakuwa hazijalipa mishahara, lakini tunawahimiza kwamba ili wafanyikazi wa afya waweze kuwa na amani ya kuweza kutibu Wakenya, walipwe kwa haraka na pia waweze kupandishwa ngazi zao katika kazi ili wawe na motisha zaidi wa kuweza kuwatibu Wakenya.
The government agencies concerned need to move with speed and implement the presidential package that was offered to the frontline workers so that their welfare, as much as they are fighting COVID-19 and caring for the patients, their welfare equally must be taken care of.